Vikundi maalum na wanamuziki. Kamche Menza anatupakulia uhondo kamili.
Hata kabla ya mapumziko, uwanja wa Raila Odinga unaoweza kuwasilihi watu 12,000 huko Homa Bay ulikuwa umefurika, huku umati mwingine mkubwa wa watu ukisubiri nje kuingia. Na jua lilipochomoza, umati ulistahimili jua kali ili kushuhudia burudani ya kipekee, huku nyimbo za kizalendo zikiporomoshwa, vigogo na viongozi wengine wakiwa wamevalia suti, mavazi ya kizalendo na kitamaduni, waliungana na Wakenya wengine kwa sherehe hizo.
I've just arrived and I think I'm very happy with what I'm seeing here. People are ecstatic. The energy and the vibe is beautiful.
Amount of money that has been pumped into Homa Bay is just great. The infrastructure, we have a state lodge now, that will spur development. It will spur the economy, the agriculture economy.
Na pindi tu msafara wa rais ulipowasili katika uwanja huo, sherehe zilianza rasmi kwa gwaride ya rangi za kupendeza iliyofanywa na vikosi vya ulinzi nchini. Ndege za jeshi zilipaa angani kwa maonyesho ya kipekee na ya kustaajabisha. Kilele cha maonyesho haya kilikuwa kile cha waendeshaji miamvuli wenye ujasiri ambao walikuwa wakiruka kwa umbali wa futi 6,000 kabla ya kufungua parachuti zao katikati na kuongozwa na moshi ardhini na kufanya umati kushangilia, huku wengine wakionekana kuwa na uoga. Kisha kilele cha sherehe hizo kiliwadia kwa maonyesho ya watoto wa shule ambao walitengeneza michoro maalum katika uwanja huo kwa maumbo yanayoashiria uzalendo. Sherehe hizo hazingeisha bila mila na desturi za kitamaduni. Wacheza densi kutoka Karachuonyo na Suba walipanda jukwani kwa mbwembwe nyingi, miguu ikikanyaga ardhi kwa kishindo. Kwa ujumla, kila eneo katika uwanja huo lilihisi mapigo ya moyo ya taifa linaloadhimisha sio tu sherehe bali ndoto iliyosimama imara tangu mwaka 1964.
Naam, taarifa hiyo basi imetayarishwa.